Yanga wapanda ndege sasa kuifuata Rivers United huko Uru. Asante sana mtazamaji. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambako kiko kule nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa robo fainali ya kwanza ya mashindano hayo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili kule nchini Nigeria. Sasa ikumbukwe kwamba kikosi cha Yanga kiliondoka hapa nchini jana majira ya saa 12 asubuhi kabla ya kuwasili kule nchini Nigeria katika jiji la Lagos majira ya jioni, ambapo safari yao ilikuwa ni safari iliyopitia Ethiopia mpaka Lagos. Lakini kumbukwe kwamba Lagos sio mji ambao Yanga wanatarajiwa kucheza mchezo wao dhidi ya Rivers United. Hivyo kikosi kilipata mapumziko mafupi usiku wa kuamkia leo, na safari ya kutoka sasa Lagos kuelekea kule Uru ambako mchezo huu unakwenda kupigwa imeanza rasmi muda mchache uliopita, ambapo kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram Yanga wameshia taarifa akionyesha kikosi cha klabu hiyo kikiwa kimeanza safari ya kuelekea Ur kutokea jijini Lagos. Safari ya kutoka Ur mpaka Lagos inakadiriwa kuwa na umbali wa lisali moja kwa ndege ama shirika la ndege la ndani. Hivyo inatarajiwa baada ya lisali moja kikosi cha Yanga kitawasili kule Ur kwa ajili ya maandalizi ya mwisho sasa kabisa kuelekea mchezo wao dhidi ya Rivers United, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili. Kuelekea katika mchezo huo, meneja wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Walter Harrison alitoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo watafanya program kuelekea katika mchezo huo, ambapo kikosi kinatarajiwa kuwa na program ya siku mbili katika jiji la Ur ambapo mchezo utachezwa. Kwa maana ya siku ya leo watafanya mazoezi katika hoteli ambayo watakuwa wamefikia kule Ur, lakini siku ya kesho Jumamosi watakwenda kufanya mazoezi katika uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo ambao unapigwa hiyo siku ya Jumapili. Baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kitaanza safari ya kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marejeano ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa Aprili. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.